Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Ulicheki story ya nani, vile udem anaitwa nani, Winnie Odinga alibaki amecall out this person, anaitwa nani huyu, Salah, Oketch Salah, ule alikuwa na claim ni the adopted son wa Raila. Ulicheki hiyo story vile alimcall out?
Nilikuwa nimesikia lakini sikuiread in depth.
Yeah. So jana ameishia Citizen, eh? Alafu akiwa Citizen anaitwa nani, Winnie akasema that Oketch Salah either anafaa kupelekwa Mathare ama DCI. Kuza anasema alikuwa there when Raila was taking his last breath. Nacheki. Which of course, so but sasa dem mwenyewe, si dem akado interview jana, then Oketch Salah amerelease a statement today.
Yeah.
Amesema, "I watched last night's interview on Citizen TV with Yvonne Okwara," ameandika hiyo Yvonne vibaya, "where Winnie spoke about me. Because of the respect I have for Her Excellency the Ambassador Mama Ida Min Piny from Migori, I choose to remain quiet. That was a deliberate decision. However, some things need clarity. I stand by everything I said about the last moments with Baba. Those moments were real, painful and lived. I'll respond in an interview soon." So mnachiki boy, mnaona ana fake it, hakuwa anajua na Raila hivo ama
Sasa kama alikuwa anajuana na baba na Jacom, si atoe evidence kwa karatasi.
Kuna hizi mapicha yu shinda kitoa because even after this.
Alafu nani wengine wanajua alikuwa hapo? Witnesses ni wagani wengine? Wanaweza backstory because unajua hata lazima kuwe na wase wanasema wenyewe msee.
Kuna videos wakidance na yeye. Kuna place wako dinner, wako na
Okay. Unajua uzuri, okay, what naweza sema ni baba mazee ame mingle na wasi millions of people.
Yes.
Kuna wase wanataka kuna wase walikuwa na take advantage, wanakaa kwa koti yake, wanapata some of the favors. Kuna wase walikuwa genuinely wanenyewe wana push cause ile alikuwa ana push genuinely. So characters ni wengi. So many characters. So mi naweza sema mambo ya familia siwezi ingililia kina Winnie. But what I know is that pia yeye Winnie haezi kakuwa ni mwenda kuongea kitu ajui. Na huyu msee pia inakaa ni kama amekwamilia hiyo story. So at the end of the day ni yule atakuwa na stamina ya kulasti control. Juu mimi siku hizi sijui ni kama relevance ina sell sana. As in, unaweza pata huyu msee pia anatafuta relevance.
Yeah.
Na njia yote. Siku hizi wasee wana aibu bana. People don't have shame anymore. As long as ni negative positive, as long as ni publicity kwangu, me I don't care. Kama hii ndio line nimepata na inanipea publicity nayo nayo.
Yes.
So unaweza pata huyu msee hawezi achilie hiyo line. Juu inampea relevance. Inaweza kuwa ni story ni fake, inaweza kuwa ni kweli, but ameona inampea relevance nayo nayo. So at the end of the day I think ni public kukaa kudecipher, kuona wakitumia wisdom, huyu huyu msee anatupanga.
Yes. Because history yake ni confusing juu ukigo through hizo comments za wasee unapata hii video.
Ama huyu, unacheki?
Acha niwacheze hii video mcheki.
Tong nitie osiepna moro ka ma wuod Migori mabe awuothogo ka iluongo ni Sala
So nimetembea na beste yangu wa kutoka hapa Migori. Amigori anaitwa Salah.
Okech bi ane kama ni mos jogi.
Afu namuita Oketch kuja usalimia watu. Sasa unajua ukisikia Oketch Salah kama hujaiona unashindwa ni gani hizi.
Amoso jothurwa.
Sikia inaingia na kijaka ingine. Moso ujo turwa ni na nimewasalimia watu wetu. Unajua jothurwa ni watu wa mtaa wetu.
Okay.
Swali ni who stands to benefit kwa hii drama yote?
Okay.
Unaweza pata huyu msee kuna kitu ana target. Maybe anataka kusimama kiti fulani nini. Ndio nakwambia amepata relevance. Mimi sisemi hakuwa anajuana na Raila, alikuwa anajuana almost na everybody kwa hii dunia.
Yes.
Huwezi, hiyo huwezi uka dispute. Kujuana ni nini, but sasa swali ni who stands to benefit kwa hii mvurutano yote? Juu kuna kitu hawezi kakuwa tu anafanya hivyo. Okay, so sawa, ulikuwa na baba unajua, so alafu hata mimi kuna time nimekuwa na baba, wewe umekuwa na baba, wewe umekuwa na baba.
Because I know.
Yaani ni nini ana target ama ni nini wana target? Hiyo relevance.
Cause amekuwa kwa rally siku hizi. Siku hizi ako kwa ile ODM,
Entourage ya Oburu.
Sasa kwa entourage gani?
ODM side ya Ruto.
Yeah, which ni Oburu.
Yes, which ni ya Oburu.
Broad based. Ako side ya broad based, eh?
Yes.
Yes, hata kwa is a key figures in akosi kwa podium siku hizi.
So the only way maybe anaweza, unajua ile kitu wase wanakulia bado ni jina ya baba. Baba ndio ameenda, lakini bado jina yake ni bigi. Hiyo haiwezi isha anytime soon. So unapata anybody ambaye anataja Raila manini, wase wana turn kuangalia, huyu ni nani?
Yes.
Unaona? Oh, huyu ni nani? Oh, kumbe ulikuwa na baba. So unaweza pass your agenda juu umepata hiyo attention.
Yes.
Umepata hizo macho, umepata masikio. So this guy, huyu msee ni bright, anajua ile kitu anadu. Anajua through hii friction nitapata hiyo relevance. Unaona?
'Cause, umenikumbusha majuzi ilikuwa ni kuna place fulani tupatana na Ian Sato. Hii place najua kulikuwa na Wahindi jo. Kuna Mhindi fulani alinibongesha kijaka ingine jo. Shindo zile yeah, alikuwa
Ukashangaa.
Ulisikia Jothuru wako like
ameishi. Ameishi nini? Ameishi inaitwa nini? Ameishi Kisumu for some time, eh? But nilikuwa nataka msikie part moja kabla nitoe hii video, eh.
Oh. Okay.
Agonu mos mang'eny ahinya. An aja Migori, a wan loka nyocha gi baba kopo ni opango weche mag biro ka.
So nimewapatia pole, mi ni mtu wa Migori, tulikuwa na baba ile time amekuja, ana plan kukuja hapa, nacheki. So nacheki hizo,
Koro mane owinjo wachno nochandowa ahinya. Ogonu mos mang'eny kuom joma onindo ka.
So nini vile tulisikia hii story, ilibaki imetuumiza roho. So tumewapatia pole kwa watu wamelala hapa. Hiyo ni maanisha watu wamededi. Ila inabonga kijaka zingine tu, eh?
Deep, eh?
Yeah.
Ndani.
To akelo gimoro koa Migori, milion 1 ka kuom yore mochando.
So nimeleta kitu hapa, milioni achiel, milioni achiel, mnajua ni ngapi?
Milioni 2.
Alikuwa ameleta achiel ni moja.
Ni moja.
Alikuwa ameleta, yeah.
Achiel ni moja.
So watu wakafurahi kabisa. But so ni msana bonga kijaka perfectly. Tunajua yuko Migori. So kama yuko Migori, that means that kama limit Raila most probably ni through ule msee mwingine anaitwa nani?
Bado.
Zizi Migori ilikuwa ubuda mwingine Walalo.
Ochilo yako.
Junet.
Ochilo yako alikuwa ni wapi?
Junet.
Oh, Junet ni Suna East. Suna East iko Migori, eh?
Yeah, iko Migori, yeah. So unajua Suna niko na yeye nakuwa nikikwambia Suna waga ni mosquito.
Yeah.
So ati apparently hiyo area inakuwaga na so many mosquitoes zinafanya unajigonga. So kwa kijaka Migori inafanya unajigonga. So the whole place hiyo Migori ni ilitoka from the fact that that area has a lot of mosquitoes that make you beat yourself like Migori.
Oh. Oh. Also, there's a place called Suna.
Yes. So hiyo Suna, so hiyo Suna East, Suna West ziko Migori. But ni juu ya area zimejaa Suna.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So Suna ni tunaandikaga 1U but tunairead kama 2 U's. Nacheki. The same way Nairobi, unasikia Nairobi.
Because mosquito ni mingi.
Nafikiri kuna an extra A lakini hakuna extra A. So ona, yeah. Yeah, but hii story ni interesting cause pia nani, I think kwa hizi comments nilicheki nani amemdismiss pia, anaitwa huyu boy mwingine anaitwa nani huyu?
Okay.
Raila Junior. So I don't know how it's going to end, but it's interesting.
So at the end of the day, niko sure there is something ana target. Lazima kuna kitu anataka.
Yeah.
Because hawezi kukam kumention jina very, very, but very heavy. Jina iko na uzito, yani jina iko na nini kama ya baba,
And
Yes.
kama hakuna kitu una target.
you're not a politician because October, yes.
And you're not an, so you are either you want there's a seat una target, or unataka kukua relevant ndio ukuwe considered. Sasa ile watu wanakata keki pia unaitwa.
Yeah.
Ni hivyo tu, because otherwise why would you proclaim jina ya baba sahi? For what other reason? Ni reason gani ingine? So mi naweza advice tu Winnie achane na umse. Because Winnie yenyewe she's a powerful lady, ako na njia yake na ako na very bright future on her own.
Yeah.
Asijiinvolve na such shenanigans. Hizo juu wase watatumia jina yako ku get kile wana get.
Because hata hapa Raila Junior.
Unaona? Ndio si mbaya kumjibu, lakini usi waste too much effort kung'ang'ana na msee kama huyo.
And energy.
Si ati nasema nani ati ni msee ati hana value nini, but wewe unajua ile kitu unataka, endea. Yeye anajua ile kitu anataka, wacha aende. Kama anatumia jina ya baba kutafuta nini, like I'm saying, the electorate watakuwa wise enough kudecipher, wanajua huyu ako hivi, huyu hapana, huyu msee si mgenuine, huyu msee si nini, unaona?
Yes.
So bado the buck stop bado ina stop na sisi.
Yes.
Buck stops with us as an electorate, unacheki. At the end of the day, hizi show zote tunaonyeshwa mbele yetu, end goal ni gani?
Yeah.
So hiyo end goal ya huyu msee itanisaidia mimi? Okay, itanisaidiaje? Huyu msee akona historia gani ya kusaidia community?
Amesaidia community yake in what way? Unaona, amechampion for what cause? Unacheki, ndio atake kupata hiyo kiti ama atake kupata hiyo relevance. Because siku hizi imeonekana the only way out of poverty ni either ukuwe politician ama uingie kwa gava somehow.
Yes.
Unaona, through either umedanganya electorate, wewe uko side fulani ama uko nini fulani. Juu kama hizo side za Migori ama uko msho, bado jina ya baba ni strong. Na bado hata huko Nairobi, yani kila mahali Kenya mzima, baba mahali alikuwa na ushawishi mkubwa, bado jina yake iko.
Yes, huko
Unaona, kama sahii Nairobi ni very hard huku unaonekana wewe unaongea mbaya kuhusu bado baba sahii na tupate kura. Unacheki, juu mzee aliacha legacy moja noma sana.
Yeah. But wacha tuone vile story ita unfold, but I think maybe that's the one thing ile sikukuuliza.
Acha tuone.
Una plan kurudi politics ama?
Politics itategemea na factors mingi sana, but saizi naweza sema it's very early. Siasa ya Kenya waga ni last minute.
Yeah.
Niulize ni kwa nini Kenyans tumezoea last, sisi tumezoea, sisi ni watu wa last minute. Ngoja utaona ile kura itakuja kuchukuliwa 2027 na Gen Z.
Yeah, watapanga line, eh.
Itakuwa wazimu.
Mm.
Sisi ni wase wa last minute. So saa hii unaweza sema unasimama kiti fulani, ikifika 2027 wase washasahau. Unless it's a very major na uko na hiyo resource ya kupiga hiyo kelele. So for me, I might have ambitions, but I don't think naweza taka kuzisema saizi. It's too early.
Okay.
Sasa ni mapema sana. Ndio maana unaona hata opposition hawasemi mtu wao. Sasa ni mapema.
Eh.
Buda, utasema mtu wako sasa hivi.
Mm.
Sasa utamalizwa bro. Huwezi, sasa ni mapema, inataka kipindi cha lala salama ndio na nini. Hata mimi unaona ile time nilisimama MP. Si tulisemanga mapema. Tuko kwa ground mapema mazejo, by the time inafika time ya kura umehema.
Yeah.
Juu usidanganye, ground ni tofauti. Usiseme ati hapo hivi utashinda kwa ma interviews nini ati wasio wanakutambua ndio uko na, ukifika ground ile story ni tofauti buda. Ile kama una mafuta fiti itakuwa ni ngumu.
So au feel kama hata kuwa in quote celebrity hiyo time ilikusaidia in any way?
Ilisaidia in terms of kujua nani amekuja, lakini saa umekuja buda sasa ni it form. Gonyuthe. Wanasema gonyuthe kwa kijana, gonyuthe. Gonyuthe ni achia kitu.
Oh, gonya.
Gonya gonya.
Inafaa kuwa gonya.
Sahi hata wewe saa hii.
Oh, najua kile unataka kusema. Gony yuthe ni two words. Gony ni free the youth. Yuthe.
Gonyuthe, yani niachilie niende, ni release me.
Oh,
Yeah. Ah.
oh, okay.
Saa hii bado is the same.
So you free
Saa hii hata ukisema
Mm, ati free me.
me from the chains of poverty.
kwanza uko na jina, wewe umekafunga. Huwezi ukakuja hapo tuambie story yako na kuna hii story ya kusema ati wasee ati wako woke. Kwa ground ni tofauti.
Yeah.
Ground buda, kama una some sort of backing financially ama nini, ama either uko amekuwa quote kama vile wase walikuwa wanakwama kwa koti ya baba. Baba anasema haya tumesema huku tunapatia huyu nani, lakini na wewe kabla hiyo koti ufike kwa hiyo koti pia.
Ni lazima ulambisha tu kadhaa.
Mm.
Damn, yenyewe hii politics. Iko nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, Lemfi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia Lemfi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko nini.